Naam, ndugu yetu, kuna aina mbalimbali za kuku kwa ajili ya mayai, yaani mbegu tofauti tofauti, aina za kuku tofauti tofauti. Kila kuku ana ubora wake kwenye mayai. Leo tumekuletea aina 8 za kuku ambazo tutakuletea sifa ya kila kuku mmoja, uwezo wake wa kutaga mayai upoje, na wewe sasa itakuwa ni jukumu lako tunapochagua mbegu kwa ajili ya kuku, kwa ajili ya kuzalisha mayai au kwa ajili ya kutaga tu na uweze kuuza mayai, basi lazima uwe makini sana kwenye kuangalia aina gani ya mbegu ambayo unaichukua.
Kwenda kuwataja hapa, utakwenda kuelezea hapa ni wale kuku ambao ni chotara au wale ambao wameboreshwa zaidi kwa ajili ya utagaji wa mayai. Ni tofauti kidogo na kuku wale wa asili au kuku wa kienyeji, kwa sababu kuku hawa bora zaidi kuliko wale wa kienyeji au wa asili. Na ndio maana ukifuga kuku hawa kwa ajili ya mayai wana uwezo mkubwa sana kutaga mayai. Hebu twende tukaangalie kuku hawa somo la leo.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Naam, ndugu yetu, na kwa kuanza tuangalie hapa kwamba tunapotaja majina ya kuku hawa yanaweza kukuchanganya sana. Zingatia sana uangalie muonekano wa kuku hawa wanaonekanaje, lakini tutataja jina ambalo ni common, ambalo linaweza likajulikana karibia sehemu nyingi sana duniani, na hii itakusaidia sana wewe hata unapoenda kuchagua aina hizi za mbegu za kuku kwa ajili ya kutaga, basi ukajua kwamba ukitaja jina fulani basi hilo jina litajulikana kwa jamii ya watu wengi sana. Aina ya kwanza kabisa ni kuku hawa hapa ambao wanaitwa ni White Leghorn. Ndugu yetu, kuku hawa kwa jina lingine wanaitwa Livorno, ni wana asili ya Italia. Ni wazuri sana kwa sababu kuku hawa wanakuwa sio wazito sana kwa sababu wenyewe ni kwa ajili ya kutaga tu. Kwa mfano tetea anaweza kawa na kilogramu 2 hadi kilogramu 2.5 tu hapo. Ni kuku fulani ambao ni wepesi sana, kila una uwezo mkubwa sana sana wa kutaga. Jogoo anakuwa tu na kilogramu 2.5 hadi kilogramu 3.5. Kwa hiyo hii ni uzito tu wa kawaida ambao kwa kuku kama jogoo atakuwa na uwezo mkubwa sana hata kuweza kupanda, na hii itawasaidia sana sana hata kuzalisha vifaranga ambao wenye ubora zaidi. Ndugu yetu, kuku hawa wana uwezo wa kutaga mayai hadi 320 kwa mwaka mzima. Sasa hii ni uwezo mkubwa sana kwa sababu uwezo wa kuku kutaga mayai mpaka 300, 320 ni uwezo mkubwa sana wa kuku aina hii. Na mayai yake yanakuwa ni meupe, ni meupe tu ya kawaida, meupe kabisa. Ndio aina hiyo ya kwanza. Tuko na aina ya pili.
Na ndugu yetu Rhode Island Red, na kuku hawa au Rhode Island ni wazuri sana pia kwenye kutaga. Ni kuku fulani hivi wana rangi kama ya moto hivi au nyekundu, wanaonekana manyoya mekundu. Sasa kuku hawa wanataga mayai ambao ni rangi ya brown, haya ya kama rangi fulani kama ya rangi kama ya moto, na vile vile sio wazito sana kwa sababu uwezo wao, kwa mfano majogoo yanakuwa na kilogramu 3 hadi kilogramu 3.9 au kama 4 kasoro hivi. Lakini kuku hawa kwenye mikia yao kuna kuwepo na rangi nyeusi, ndio utawajua kwa namna hiyo. Wanakuwa na maumbo kidogo makubwa na wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutaga, kwa sababu kuku hawa wana uwezo wa kutaga mayai hadi mayai 300 kwa mwaka, yani 200 hadi mayai 300 kwa mwaka mmoja. Uzuri wa kuku hawa wanatumika kote, wanatumika kwenye kama nyama, lakini vile vile wanatumika kwa ajili ya mayai. Kumbuka, unapotaka kulea kuku kwa ajili ya nyama, basi zingatia chakula kwa ajili ya nyama, lakini kama unalea kuku wako kwa ajili ya kutaga mayai, basi zingatia lishe au chakula kwa ajili ya mayai. Twende tukaone kuku aina tatu. Naam, ndugu yetu Plymouth Rock Chicken. Hawa kuku ni wana asili ya Marekani, kubwa pia kwenye utagaji wa mayai, kwa sababu kuku mmoja anaweza kutaga mayai 200 kwa mwaka, na ni wazuri kwa sababu pia wanatumika kwa matumizi yote mawili, yani kwenye kama nyama, lakini vile wanaweza kutumika kama kwa ajili ya kutaga au kwa ajili ya mayai. Na ndugu yetu kuku wa nne ni kuku hawa hapa Australorp. Australorp ndugu yetu ni kuku maarufu kama kuku wa Malawi. Kuku fulani hivi wanakuwa weusi hivi. Kuku hawa wana uwezo mkubwa pia kwa ajili ya kutaga, kwa sababu kuku mmoja anaweza kutaga mpaka mayai 360.
Ukiona kuku anataka mayai kuanzia 300 hadi 300 na kama hawa 360, kuku hao ni bora zaidi na ni wazuri sana kwa ajili ya kutaga. Kuku hawa wanakuwa sio wazito sana kwa sababu kwa mfano tetea anaweza kuwa na kilogramu 2 tu hadi kilogramu 3 hapo tu, na ukiona kilo hizo ni wazuri sana sana pia kwa ajili ya kutaga. Na kuku watano kwa leo ni wanaitwa Red Star. Red Star ni kuku ambao ni wazuri sana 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 kwa sababu vile vile wana uwezo wa kutaga mayai hadi 250 mpaka 300, 250 hadi 300 kwa mwaka. Na kuku hawa wanaweza kutumika kwa matumizi yote mawili kama nyama, lakini vile vile hata kwa ajili ya mayai au kwa ajili ya kutaga. Wanakuwa na mikia ambayo ni inakuwa na rangi nyeupe, lakini matetea wanakuwa na sio wazito, wanakuwa na kilogramu kuanzia 2.5 hadi 2.7 hapo. Kwa hiyo kuku hawa wanakuwa sio wazito sana, ndio maana ni maarufu sana au ni wazuri sana kwa ajili ya kutaga. Kuna kuku wanaitwa Black Star. Sasa hapa ni kama Red Star, ila hawa wenyewe wanakuwa weusi kidogo, wanafanana kama Red Star sifa zao kama tulizozitaja hapo, lakini hawa wanakuwa ni weusi, ndio maana wakaitwa Black Star. Kuna kuku wanaitwa Piton. Kuku hawa ni wanakuwa kwa haraka, wanakuwa kwa haraka sana, lakini wana uwezo kutaga mayai hadi 200 kwa mwaka. Wanakuwa na maumbo makubwa, hasa hasa wale matetea wanakuwa na maumbo makubwa. Kuna kuku ndugu yetu wanaitwa Success. Sussex ni kuku ambao ni wana asili ya Uingereza, lakini wana matumizi nao yote mawili, isipokuwa tu hawa kwenye nyama nako yanafaa zaidi kwa sababu wana uzito mkubwa sana. Kwa mfano jogoo anakuwa hadi na kilo 4 na tetea ana uwezo kuwa na kilogramu 3 hadi 3.2. Sasa kuku kama hawa wanaweza kutumika kwa matumizi yote mawili, kwa ajili ya nyama, lakini vile hata kwa ajili ya kutaga au kwa ajili ya mayai. Wanakuwa na rangi nyeupe na wana uwezo wa kutaga mayai 200 hadi 250 hapo kwa mwaka. Na sifa yao nyingine hawa Success ni uwezo wao wa kuhimili hali ya baridi. Kipindi cha baridi, kumbuka kuku ana uwezo wake wa kutaga unapungua sana, lakini ukiwa na kuku kama hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuhimili hali ya baridi. Kuku hawa Success wanafanana kwa kubwa sana na Australorp. Australorp nao vile vile wana uwezo mkubwa sana wa kuhimili baridi. Ndio maana sehemu zile zenye baridi ukiwa na kuku kama hawa maarufu kama wale kuku wa Malawi, uwezo wa kutaga unakuwa mkubwa sana, hasa za kipindi hiko cha baridi, kwa sababu wana uwezo pia wa kuhimili hali ya baridi hiyo nyeusi. Ndugu yetu kuna kuku anaitwa Brahma. Naam, ndugu yetu Brahma ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutaga mayai. Ana uwezo kutaga mpaka mayai 300. Kuku wenye uwezo wa kutaga zaidi ya mayai 300, kuku hao ni bora zaidi. Hapo katika hao 8 utaona kabisa kuna kuku ambao tumeweza kuwataja hapo wana uwezo kutaga hadi mayai 300, na miongoni mwa kuku hao ni kuku hao ambao ni jamii ya Brahma. Kuku hao wanakuwa na manyoya, yani wanakuwa na manyoya kwenye miguu. Ukiangalia hao hapo wanaonekana hapo, ya hao ndio wanaitwa Brahma. Sasa kuku hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuhimili hali ya hewa zote mbili, kipindi cha joto lakini pia hata kipindi cha baridi. Ni kuku ambao wazuri pia kwa sababu ni wavumilivu mno, ni ambao wanaweza kuvumilia magonjwa, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kutaga mayai kwa sababu mayai yao wanatoa hadi mayai hayo tuliposema mayai 300 na kuendelea. Sasa ukiwa na kuku kama hawa kwenye zoezi la utagaji itakuwa nzuri sana. Sasa leo tumeenda kuangalia hao kuku aina 8 ya kuku, na somo leo litakusaidia kwa kiasi kikubwa sana wewe mfugaji ambaye unatarajia kutafuta kuku kwa ajili ya mayai. Unapoenda kutafuta kuku wako kwa ajili ya mayai, basi ni vizuri zaidi ukajua ni aina gani ya kuku uweze kuchukua. Hao ni baadhi tu ya kuku hao 8 tumekuletea. Wapo kuku aina nyingi na sifa zao, lakini tunaamini hawa 8 ndio bora zaidi. Sisi kama AGALUS TV ambao tumekuchagulia hao 8 wataweza kukusaidia wewe kama mwanga kupa na kuwatafuta kuku mmojawapo kati ya hao ukawafuga na watakuletea faida kubwa katika zoezi lako hilo la wote ambao hujaelewa kwenye somo hili, au ushauri wote ambao una wewe, au swali lolote ambao unalo wewe, sio lazima kwenye somo hili tu, basi hata katika masomo yaliyopita au changamoto yote ambayo inakusibu kwenye zoezi zima la ufugaji, lakini pia hata kwenye kilimo, unaruhusiwa kucomment hapo swali lako na sisi tutakujibu hapo hapo, ili kuhakikisha kwamba zoezi la kilimo na ufugaji katika maisha yako yanakuwepo, hakuna changamoto yote ambayo inakusibu.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako.
Bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.